Azam tuliwafuatilia kwa sababu
Afu ulikuwa naye pamoja, baadaye ukaanza kumcheka tena.
Ibwe nilimwambia wewe huna uzoefu wa Champions League, usifate njia zangu, umeelewa? Mimi ninapokuwa napita natambia watu, mimi na timu kaka, usifate njia zangu. Mwenyewe na watu. Kaambia sawa. Mechi ya kwanza nani? APR. Vipi? Na mudu nampiga nje ndani. Nikamwambia subutu, ushakwenda Amahoro wewe. Wewe unajua Wanyarwanda inapokuja APR wanavyoungana. Nikamwambia kwa makini sana mechi ya marudiano. Imagine umetoka hapa na faida ya goli moja, umeshindwa kushikilia bomba away. Kabisa, yani ameshindwa kushikilia bomba. Azam walisafiri watu karibia 70 kwenye ile safari. Kushikilia bomba tu goli moja kwa faida ya nchi wameshindwa. Kwa nikamwambia Ibu wewe kidogo jifunze. Sasa mawenge watoka nayo kule naona wakaja nayo pia kwenye ligi huko. Mawenge tu Azam kama mawenge wakakaa kujitafuta wajipate. Wameenda kuibukia sio na Mungu huko, nimesikia wameshinda huko. Mawenge michuano ya kimataifa na mawenge, ukipigwa huku unatoka na mawenge. Angalia timu zote ambazo zinapigwaga huko Champions League zikirudi huku kama zina mawenge fulani hivi. KMC alienda kule mawenge na Mungo mawenge mpaka anashuka daraja sijui.
Biashara. Biashara.
Ya biashara mawenge mpaka timu mpaka anajitia chini huko. Yaani kuna mawenge fulani huko shehe Champions League na CAF Federation, CAF. CAF ni pazuri ukifuzu, ila ukienda kule viwanja vya ugenini watu wanakupiga mawenge shehe, kama hauko strong hivi, ukirudi huku unapagawa pagawa, shangaa ligi unashuka. Kuna vitu vingi sana. Nyewe sikilizeni, CAF kuna vitu vingi. Sifikiri dakika 90 tu. Watu kule yani sasa nikaongea mengi hapa. Vitu ni vingi, unapigwa bumbuazi fulani hivi, mkirudi huku mpaka muwe sawa miezi mitatu minne. Ndo akili, yani mtu anakutengeneza leo unapona mwezi mitatu baadaye ndo akili inakaa sawa.
Ushaacha pointi sana. Ushaacha pointi sana.
Nimetoka Angola mimi hapa au nimetoka wapi? Masiara CAF uzito.
Kabla ya draw yenu leo ilipangwa draw ya kombe la shirikisho. Kwenye TV tuliona mlikuwa mnaifuatilia. Mkamwona mtani wenu pale. Kwa kundi mnamuonaje jirani?
Mimi mambo yake wallahi hanihusu. Sisi tulikuwa tunafuatilia hapa kwa sababu ndio muda unaenda sawa. Na tukawa tunaangalia maandalizi pia ya draw yetu itakapokuja kuwa.
Kwa hata hujui kapangwa na nani?
Sijui kia Mungu wangu sikudanganya. Sijui kapangwa na timu gani. Kwenye kundi lake kuna Waarabu.
Wapo wawili.
Waarabu wawili.
Wapo wawili.
Kuna CS Constantine Algeria na kuna CS Sfaxien ya Tunisia.
Ya, majina ya watu, majina ya timu.
Majina ya timu
Shirikisho bwana. Timu gani? Majina ya watu, majina kama majina ya mtaa bwana. Nini Fafeni?
CS Sfaxien ya Tunisia.
Tunisia bwana. Tunisia si ndio yupo nani? Esperance de Tunis, Etoile du Sahel, timu hizo she. Sasa timu unataja kama unataja mtaa, mimi sijui bwana hizo timu. Sasa fast nini, si fast nini? Si madawa hayo. Fast nini? Mimi sijui bwana timu ndogo ndogo hizo. Mimi Tunisia najua kuna Esperance de Tunis, tulimuona mshuhudia leo kwenye Champions League hapa. Mpaka matimu hayo mimi sielewelewi bwana. Timu ziko Champions League she. Mbona timu nyingine taja? Nyingine ipi mpo nayo?
Amepangwa na Bravos ya Angola.
Hamuijui. Timu za kugugo.
Ya Angola.
Za kugugo hizo timu jezi gani anavaa? Nyekundu, nyeusi, hujui.
Wana kijani na njano. Wana kijani na nyeupe.
Mpaka ukagugo.
Kijani na nyeupe. Kijani na nyeupe wana.
Lakini hapo unajua Al Hilal Omdurman unaijua. There's no need of Google. Mazembe unaijua. MCI unaijua. There's no need. Hiyo ndio raha ya Champions League. Yaani sio unapangiwa timu tena unaenda tena Google. www.bravo. Bravo ni timu. Bravo si nomino. She. Hawezi mimi nikakaa nikaanza kuwaza hayo mambo she. Mimi nawaza mambo. Unaona tulikuwa tunaangalia Mamelodi yuko pale, mara Pyramids, mara sijui nani, yani matimu makubwa makubwa ambayo unahitaji kumaliza bando kuyatafuta.
Ali, tukibakia kwenye ligi ya mabingwa, mechi hizi umesha kuwepo Yanga kwa muda sasa. Wachezaji kuelekea kwenye mechi hizi huwa wanazitafsiri vipi? Yani
Sasa hivi wachezaji wetu wanajua kabisa kwamba quality ipo kwenye timu yetu. Na siku moja engineer alikuwa anawaambia, mnaona matarajio ambayo watu wako nayo, haya matarajio haya ni heshima kwenu, kwa sababu watu wanaamini nyie mna uwezo. Lakini hii heshima inakwenda na demand kubwa kweli kweli. You have to deliver. Hiyo Madrid timu yao ilikuwa inaitwaje ile? Kikosi chao cha wachezaji ghali, Galacticos, ilikuwa inakuja na demand kubwa.
Galacticos.
Hata ukishinda goli unaona bado, kwa sababu you have quality ya kushinda zaidi. Kwa hiyo heshima hiyo wanajua wachezaji kama wako nayo, na wanajua wana mzigo mkubwa wa kufanikisha hilo. Na wanajua kabisa kwamba msimu huu wana Yanga wanajua kwenye ligi watachukua. Mungu akijalia kheri. Kwa najua tuweke nguvu. Yaani hii timu imesajiliwa kwa ajili ya Champions League, kwa ajili ya pale ambako ndio Tunakwama miaka yote kufanya vizuri. Kwa hiyo timu tunayo na wako tayari. Tulikuwa nao baadhi leo hapa kwa niaba ya wachezaji wenzao wamesema sisi tuko tayari. Na wote wanajua kwamba Al Hilal alitukuta tukiwa tunajitafuta. Sasa hivi tumejipata. Kazi anayo yule.
Mwisho kabisa bana Ali, siku kadhaa nyuma kabla ya mchezo wa Coastal Union ambao unasema walikufurahisha, ulitabiri au ulibashiri, ulisema kwamba hawawezi kushinda mechi 5 mfululizo, hawawezi.
Next time, yeah, sure. Yeah.
Uliona nini?
Niliona ubovu wa timu yao. Niliona ubovu wa timu yao, nikaona ugumu wa ratiba yao, na watu wanaojua mpira tukajaliwa pia karama ya maono, huwa tunaongea. Bahati mbaya sasa hivi nimekuwa muoga kwa sababu naweza nikaongea jambo watu wakaanza kuniogopa. Lakini ukiwa unaona timu yao ilivyo mbovu, timu ya kawaida, ukiwa unaona ugumu wa ratiba waliokuwa wanaipitia na ukawa una karama, ni jambo rahisi sana. Kwa mimi nilikuwa na confidence. Niliwaona baada ya Dodoma Jiji wakiwa wana post ile clip yangu, wakiwa wananizodoa zodoa, ulisema hatushindi, ulisema hivi, 4 tayari bado moja. Lakini mimi nilikuwa naona kwa quality ya timu yao hata ile sare imechelewa. Ilibidi toka mechi na Azam, toka mechi na Dodoma wameshaangusha point mapema sana kwa sababu timu hawana. Huo ndio ukweli. Timu yao ni ya kuungaunga na wanaojua huu ukweli sema wanasema wakiwa wenyewe. Mimi nawapeni assignment sasa hivi. Tunaelekea tarehe 19. Mtaona heshima kubwa kwenye vinywa vyao. Mtasikia tena wakibwabwaje kwa sababu wanajua ndio muda wa kwenda kuface reality. Wanasema wazungu unakwenda kuface reality, unakwenda kuukabili ukweli. Yaani Yanga ndio kipimo cha ukweli kwenye mpira wa Tanzania. Watakuja kupima ukweli kwamba wako wapi.
Kwa usiseme wewe bora mpaka kukutana na
Yaani kipimo cha ukweli ni Young Africans Sports Club. Kwa hiyo kutoka leo nendeni mkawahoji, mtasikia sasa nidhamu kwenye vinywa vyao kwa sababu wanajua wanakaribia ukweli. Yaani sawa sawa ukiwa unafanya fanya mambo yako mabaya mabaya, alafu unajua leo ndio Israeli anakuja, unakaribia sasa ukweli kwamba mwisho wa dunia ndio leo, mtu anapokuwa anatatarika ndio hawa bwana. Kwa hiyo sisi hatuna haraka nao. Tuliwaambia mnazungumza sana, mnaongea sana, kipimo chenu cha ukweli kitakuja na kinakuja. Tutakwenda kuwapima na wao watapima kwa macho yao quality yao imefikia wapi. Sisi tuliwaweka moja wakatoka matarumbeta wakashangilia. Sasa waje kwa Mkapa, waje vizuri. Yaani katika mechi ambayo sisi Young Africans tuna shauku nayo ni Al Hilal Omdurman Champions League. Ila hizi mechi za mwezi wa 10 ni mechi za ligi za kawaida kwetu sisi. Yaani sisi tunakwenda kucheza mechi ya ligi ya kawaida. Hatuna pressure yoyote. Watu wote kwenye ligi ndio wana pressure kucheza na Yanga kwa sababu wanataka kujipima. Yaani nimefikia wapi, naweza nisifungwe ngapi. Kila mtu anakuja mechi ya Yanga anakuja kujipima kwamba naweza nikapunguza magoli mpaka ngapi. Ndio maana KMC kashangilia 5 mpaka 1, kashangilia huyo nani Simba alishangilia kutoka 5 mpaka 1. Kila mtu anajipima hapo kwamba nikienda kwa Yanga nikipigwa 1 2, haya ni mafanikio, timu yangu imeimarika. Kuna wao watakuja kupima ukweli wa timu yao uko wapi tarehe 19. Hawana niwage matokeo tarehe 19.
Hamuumizwi kichwa na mechi ya tarehe 19 isipokuwa mechi ya ligi ya mabingwa dhidi ya Al.
Dhidi ya Al Hilal Omdurman ndio wana Yanga tuna hasira nayo. Hiyo ndio kipimo chetu sisi kule Champions League. Tarehe 19 ni mechi tu kama unavyocheza na KMC, unacheza na Dodoma Jiji, unacheza na nani, tutajiandaa, tutakwenda pale, tutapambana, tutachukua point turudi nyumbani.
Ali. Kuna kauli inasemwa na mashabiki wa watani zenu wa jadi, uwanja akiutumia tu Yanga timu yao inaweza kufanya vibaya. Mlicheza mechi mbili za kirafiki pale KMC, mmoja mlicheza mechi na mashabiki, nyewe mkacheza close door, watu wakasema kwa nini hii hawajaruhusu mashabiki? Alafu Ali Kamwe anatabiri kwamba kabla ya mechi 5 kufika tutakuwa tumepoteza. Alafu mechi ya kwanza baada ya nyinyi kucheza pale umecheza umepoteza alama 2.
Niwaambie tu na bado.
Mtarudi tena
Na bado. Na bado. Yaani waambie kabisa kama hicho ndo naamini wao kinawafanya wawe na matokeo hayo ya sare, basi na bado. Wahame uwanja. So wamezoea kuhama. Walikuwa Chamazi wakahama wakaenda KMC. Tushakwenda pale wanaume. Tushacheza pale friend mbili, wanatakaje sasa? Uwanja wao ule. Uwanja wa halmashauri ule. Wao si waende wakacheze kwenye michoro yao ile waliopeana, wakacheze kwenye michezo.
baada ya kucheza nyinyi mechi mbili pale, mmeshawaza hata kufanya nyumbani?
Tutakwenda sisi KMC, uwanja wa halmashauri ule. Sisi tutakwenda pale. Na sisi hata dabi leo tukachezea pale pale marudiano. Uwanja wa halmashauri nini kinakuzuia usicheze pale? Tutacheza pale pale sisi.
Nobody can stop reggae, my man. Tacheza pale pale sisi. Hamna mtu wa kutufuatilia sisi. Wewe tupangie Yanga tucheze wapi mazoezi? Popote pale nchini uwanja wa Yanga. Tukiamua Yanga tunatwanga tunatwanga. Tutupangie bwana sisi vipi? Kama KMC hakutaki ameni. Si mna michoro tayari ile michoro yenu ile. Si mna michoro, ndio michoro yenu tuwafuate hapo hapo. Kwa mpira wacheza kwenye michoro. Halo jamani. Hebu hivi jamani, ilikuwaje ile nyimbo ya jana ile? Jana nyimbo ilikuwa inaitwaje ile nyimbo ya jana bwana? Nimesahau.